Lakini ndugu yetu Sifuna jana amefukuzwa kwa uongozi wa bunge la Seneti. Hapo mbeleni alikuwa amenyang'anywa tena uongozi wa Secretary General ya chama cha ODM. Tena ametolewa kwa kamati pale kwenye bunge. Leo tuambie kijana yetu Sifuna, tukimkaribisha nyumbani wiki ijayo, yeye anaambiwa akufukuzaye hakuambii nini? Toka. Imeonekana tangu baba afe, alikuwa babako kisiasa, alikuwa your mentor, now you are unwanted in ODM. Sisi wana DAP Kenya tunakaribisha kijana yetu Sifuna. Kama hawamtaki huko, wawache arudi nyumbani, tutembee pamoja. Ni siku chache tu tunaingia kwa mwaka wa kura. Kuanzia tarehe 10 August, we are entering the election year. And what we want to urge is for people to be allowed to do peaceful campaigns. Tuwe na amani kwa taifa letu. Lakini kwa serikali, jukumu muhimu sana kwa serikali ni kuhakikisha kuna amani, kuna usalama wa kutosha, na kila Mkenya analindwa maisha yake na mali yake popote anapoishi. Kwa hivyo this threat ya goonism ambayo tumeona jana kule Ol Kalou, we want to tell the government you must ensure that this menace of goonism, polisi na wahuni kushikana na waumize watu. Vile tumeona, hatutaki kura ya mwaka unaokuja tuone mambo ya wahuni na mambo ya vita tena. Let the people be allowed to decide whatever their decision is. Jana serikali imeshindwa huko Ol Kalou. Kutoka Nyandarua ishara imetoka ya kwamba inawezekana hii serikali iende nyumbani. One, one, inawezekana, haiwezekani? Si Kipipiri Ol Kalou imeonyesha inawezekana. Sasa wenzetu wa tutam wanatembea haswa hapa Kitale, wengine wamekuwa Western, wanasema ati haiwezekani serikali kushindwa, ati haiwezekani rais ashindwe, ati mwenyako kwa kiti. Sasa kutoka leo tunataka tuambie, if you play with us, we'll Ol Kalou you. We'll Ol Kalou you. Sasa hatuna wasiwasi, tumeonyesha wazi serikali hii tunaweza tukaishinda, na rais huyu anaweza akashindwa.
Yeye is our origin. Yeye ndiye ambaye ametuumba ya kila kitu. Baada ya kila kitu
Fiche uso wako. Naamini ya kuwa nitauona wema.
aliumba kila mmoja wetu. Na kwa nini Mungu alikuumba? You may know who is God. Mungu ni nani? Biashara ikaongezeka ikawa 10. A God servant. Wewe uliobarikiwa na baba yangu. Ni nani ambaye alikuumba? Nani hadi ambao wako hapa, wamama wa Katoliki, yoyote ambaye anayefariki dunia, sema wamebarikiwa wale wanaoomboleza.